Umekosa wanadamu wote wa kuoa, unatafuta na malaika. Hii na lile ni tatizo. Na hao wote ni wale wasio na nani? Na Yesu ndani. Dhambi ndani uikatae. Sio lazima kuambiwa samahani, ila wewe ni lazima kusamehe. Haleluya. Sikia hii. Sio lazima kuambiwa samahani, sio lazima, ila wewe ni lazima kusamehe. Ishika hiyo. Ishika, huo ni mnofu, huo unaitwa mnofu wa kiroho. Ukifuatilia nimeandika wapi haupo, ila tu ni from kwa Baba umeshuka. Sio lazima, sio lazima mimi kukwambia pole nisamehe, sio lazima, ila wewe ni wajibu wako kunisamehe. Ila na mimi nijuapo nimekukosea, yanipasa nifanyeje? Niombe msamaha. Si kila anayekukosea anajua amekukosea, ila ni wajibu wako wewe samehe. Haleluya, samehe. Si kila anayekuumiza kwamba amedhamiria, si kila anayekuumiza kwamba anajua. Hata kama anajua hajakuomba msamaha, isikupe shida. Yale najua kabisa, tena kabisa nimelia kabisa, yani nimelia mpaka machozi na 11 ikatoka, yani makamasi puani. Unaona? Mpaka na 11 kabisa, yani kabisa nimelia, ananiona kabisa. Yani hata kunaambia pole hamna. Sio lazima, ila wewe kusamehe ni lazima. Mathayo 6:14 inasema,
Inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi makosa yenu.
Bali msipowasamehe watu makosa yao,
Bali mkiendelea kufunga mafundo ndani ya mioyo yenu, na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu.
wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Okay, wangapi mmewahi kukosea? Shusha mkono. Wangapi mmewahi kukosewa? Yaani mtu akakukosea. Okay, sikuulizi kama alikuomba msamaha, hajakuomba msamaha. Ila yule aliyekukosea ufanyeje? Msamehe. Ufanyeje? Msamehe. Nazungumza kwa habari ya nguvu ya kuvuka ng'ambo. Lazima tusamehe. Tena wala sio ombi, ni lazima. Kwa habari ya kuvuka ng'ambo, samehe. Naomba kila mmoja azingatie msamaha ili tuweze kupata nguvu ya kuvuka. Samehe. Jina la Bwana na libarikiwe. Twende na kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 9:1-7 mpaka 7. Kumbukumbu la Torati 9:1 mpaka 7. Twende haraka kidogo.
Torati 9:1-7, Biblia inasema, sikiza e Israeli,
Sikia ewe kanisa la Bwana,
hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa
hivi leo unataka kuvuka.
na yenye nguvu kukupita wewe.
Mungu ashukuriwe Yehova. Ninapofundisha kwa habari ya nguvu ya kuvuka ng'ambo, ninaposemea nguvu, koti kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza lile fungu la 12. Weka pause, utarudi hapo tena. Haleluya.
Yohana 1:12 nasema, bali wote waliompokea
1:12. Anasemaje? Anasemaje? Bali wote waliompokea nani? Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao,
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
aliwapa uwezo. Na leo wale wote mlio tayari kumpokea huyu Yesu, atawapa ule uwezo wa kuwawezesha kuvuka ng'ambo na kwa nguvu ya ushindi wake, yale aliyoyashinda pale Calvary akupe na wewe kushinda katika jina la Yesu. Semeni amina.
Amen.
Wewe upewe kushinda, sema amina.
Amen.
Wamama mpewe kushinda, semeni amina.
Amen.
Wababa, wamama, kanisa zima tupewe kushinda, semeni amina.
Amen.
Haijalishi walioyaandaa miaka 5 iliyopita ya kutuharibu mahali hapa, wametoa na sadaka zao, wametoa ngamia, wametoa watu kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Kama washindi na tunashinda.
Amen.
Watoto mpokee kushinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Waumini wenzangu wote mpokee kushinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haijalishi ni kina nani wamejiandaa kwa yapi, isikupe shida. Wewe kopi nguvu ya Jehova Shammah aliyeshinda mauti na kuzimu. Kwa Kwa nguvu ya Mungu kama tulivyosoma, bali wote waliompokea aliwapa nini? Uwezo. Aliwapa uwezo, aliwapa nguvu. Ile nguvu aliyokuwa nayo Kristo aliposhuka paka pande za chini za nchi, yani kuzimuni. Aliposhuka namna hii, wale mapepo maimuna, wale subiani, wale anzura, wale kina makata, washirikina, wachawi wa sempo zote, walipomwona wote walipiga magoti. Akasema sina haja na nyie, nataka na yule ambaye alizichukua funguo za mamlaka pale Edeni, namtaka huyo. Yuko wapi? Hata sisi hatujui. Wameshainama chini. Akawakanyaga kama magodoro, kama mavumbi, akaenda anamtafuta yule mwenye nini? Mwenye funguo. Kuna mtu amekamata funguo zako kwamba usifanikiwe, kwamba usiendelee. Sasa kwa nguvu ya Mungu, kama anavyosema, bali wote waliompokea aliwapa nini? Uwezo. Aliwapa uwezo. Neno hili ninalolifundisha kwako ni uwezo wa kimungu. Natamani niuhamishie ndani yako. Unapoupokea unakuwa na nguvu, mwenye mamlaka, ni mwenye uwezo, ni mwenye nguvu ambayo utatisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Natamani uingie mtu unayetisha. Tutembee kama wababe. Naam, ni wababe kwa sababu yeye aliwahi kushinda mauti na kuzimu. Akupe hiyo nguvu.
Amen.
Akupe hiyo nguvu.
Amen.
Akupe hiyo nguvu.
Amen.
Pokea hiyo nguvu.
Amen.
Pokea hiyo mamlaka.
Amen.
Pokea nguvu.
Amen.
Pokea mafuta.
Amen.
Pokea neema itakayopelekea uishi kibabe, sio wa kuonewaonewa, usiishi kinyonge nyonge.
Amen.
Nimekataa na hili kanisa hatutaishi kinyonge nyonge, tunaishi kibabe kwa jina la Yesu Kristo, maana tuna nguvu, maana tuna uwezo.
Amen. Amen.
Pokeeni nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Hivi ninapohubiri haya ni Mungu anasema na wewe sasa hivi kwamba upokee nguvu itakayokuwezesha kushinda na zaidi ya kushinda. Wote mliokuwa katika hali ya kusuasua, watu wa kushindwa, hamtashindwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hamtashindwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Badala yake mtasimama kama washindi. Haleluya.
Amen.
Mtasimama kama washindi, kama wababe.